Nilireceive simu ya kushtua sana jana, so not jana, leo asubuhi sana around 4:57 am, 4:57 am. Na I'm addressing this sana sana in Kiswahili because it's affecting the common wananchi kule chini ambao wanakuwa wagonjwa na hawajielewi. Kuna mama ametolewa kidney, yeah, kidney bila yeye kujua, kidney bila yeye kujua. Hebu post tuende kwa hiyo conversation yake. Sensitize wa Kenya, you should be very careful wakati mnaenda mahospitalini kwa any condition kuangaliwa, ugonjwa wote kuangaliwa. Kuna madaktari bandia, they are taking advantage ya ku harvest organs za Wakenya bila wao wenyewe kujua. Hebu post kidogo nitafute vile tuliongea mama jana.
Mzuri sana.
Hata unasema unaitwa nani?
Naitwa Emily. Kai mheshimiwa. Kai, aki Mungu akubariki sana. Umekuwa ukifanya kazi mzuri sana. Tumekuwa tukiona hata kwa social media.
Haya, huwa sipendi kusifiwa sana, ile kazi nafanya ni ya Mungu mami. Twende kwa hii shida yako, hii shida yako unaniambia hii imekufanya unipigie simu asubuhi sana sasa hii. Sasa hii saa 10 umefanya unipigie, ni nini shida yako ni nini?
Shinda yangu ilianzanga 2009 29 wakati nilipatanga mimba ya kwanza ikatoka. 2012 nikapata ingine ikatoka na ingine ikatoka 2016. So katikati hizo mimba tatu nilikuwa nazunguka sana na hospitali, na hapo ndipo hospitali moja inaitwa St. Mary's waliona niko na kafibroid. Walikuwa wamesema ni kafibroid kamoja, so nikaambiwa nitafute daktari anifanyie surgery. Sasa huku kwa Inooro TV kuna daktari mmoja nilikuwa na nimeona ameletwa huko, na huyo daktari ni wa huko Maragua. Nilikuwa naona anashughulika sana na hii mambo ya wanawake kama wako na fibroid, hizo mambo zote. So mi nilifunga safari yangu 2017, nikatoka huku Nairobi nikaenda hadi Maragua. Nikaenda nikalipa consultation ya 350, nikaingia kwake, tukaenda tukaongea na yeye, nikamwonyesha makaratasi zote, na hapo akaniambia atanifanyia surgery. So akaniambia surgery atakuja kunifanyia hapa Ruiru hospitali inaitwa Plainsview, na nilisimamiwa na kadi ya NHIF juu sikuwa na pesa. Akaniambia niende ni activate kadi alafu nilipie mwaka moja.
Ilikuwa lini hiyo mami?
Hiyo ilikuwa 2017.
Okay, endelea.
Ndio sasa nini 2018 sasa ndio
Nataka tukue brief brief mami, twende kwa shida, ile shida hiyo. Twende kwa hiyo shida yenyewe after hiyo operation, although story ina flow. So endelea, endelea ujaribu kwa brief brief.
Sasa nini 2018 kadi ikakuwa iko activated, na ndio mwezi wa 4 sasa nikaenda huko nikafanyiwa operation. So wakati nilifanyiwa operation ilikuwa mwezi wa 4 na ikakuwa successful na nikatoka huko.
Hiyo ya fibroids sasa, hiyo operation ya fibroids. Yeah.
Sasa hiyo ilikuwa ya kutolewa fibroids, na akasema ati kuna tube ilikuwa imeblock, akasema aliani block.
Okay.
So mi nilienda nyumbani na nikapona. Iliteki miezi 6 ndio nipone. So tukaingia 2019, 2020 ndio shinda ilianza, nikaanza kufura miguu na kuamkanga asubuhi kama macho imefura. So nini sasa, unaona wakati alinifanyia surgery aliniambia nitafaulu kupata mimba. So juu sikufaulu kupata mimba tena, 2021 nikaenda hospitali tena. Hapo ndipo
Hospitali, same hospital ama hospitali ingine?
hospitali ingine sasa
Iko sababu nakuuliza hii maswali. Ehe, okay. Inaitwaje? Inaitwaje? Inaitwaje ingine ulienda?
inaitwa Sona Hospital, iko huko Kenyatta.
Okay. Haya, endelea.
So hapo ndipo nilienda nikafanyiwa MRI na nikaonekana fibroids zimeziko tena.
Ehe. Ehe.
So sijui kama hata yule daktari alizitoa.
Ehe.
So huku bado miguu sasa zimeanza kufura 2020. Kazunguka na mahospitali mingi sana, lakini miguu haikupata matibabu, iliendelea kufura.
Yes.
Ndio sasa tukakuja 2025. Although kidogo nikurudishe nyuma, hiyo 2021 yule daktari alikuwa amesema niende nifanyiwe MRI. Alikuwa amesema atanifanyia laparoscopy kutoa hizo fibroids tena, lakini pesa yenye aliitisha ilikuwa mingi sana juu aliitisha 150 na sikuwa nayo. So tena nikarudi kwa nyumba. So 2025 ndio nilienda tena Mbagathi, nikasema nimekaa sana na miguu inaendelea kufura, na sasa niwacha tu niende nisikie daktari ataniambia aje tena. So mwezi wa 5 tarehe 1 nilienda Mbagathi. Mbagathi nikaenda nikaingia kwa daktari, kamwambia daktari, nimekuja nikiwa na shida tatu, miguu inafura kutoka 2020, macho na amkanga asubuhi kama imefura, na tena niko na fibroids kwa tumbo. So daktari aliniuliza unakwanga na shida ya kidney? Nikamwambia hapana, sijai kuwa na shida ya kidney. So ndio akaniambia wanajuanga sana miguu kufura na macho kufura inakwanga shida ya kidney. Hapo ndipo akaniandikia request form akasema niende nifanyiwe scan. So nilipoingia scan room huko nilirudishwa mara tatu. Hata mara ya pili walikuwa wananilalisha mpaka na mgongo, mimi nashindwa ni nini wanafanya. Sasa ndo walikuja kuniambia, wakaniambia unajua tunatafuta kidney moja, tuone kidney yako moja. Hapo hata mi nikashtuka kwanza. So mara ya tatu aliita mpaka daktari mwenye alikuwa ameandika hiyo request form, wakamwonyesha, wakaconfirm kweli wa kidney moja hakuna. So hapo daktari akaniambia ndio wakuwe sure kabisa kidney hakuna, niende nifanyiwe CT scan. So nilienda mpaka Germany, liko pale hapa Hill, nikaenda nikafanyiwa CT scan. CT scan ikatoa pia hakuna.
Hii German iko hapa hapa ile kufanya MRI, X-ray hapo. German, nafikiri inaitwa German something, German Center.
Hiyo ya hiyo ya mascan. So lakini sasa ile shida iliingia, daktari pale aliandika nini, akaandika congenital ambayo ni kuzaliwa na moja, akaweka question mark, alafu akaandika kama ni kutokana na ile operation nilifanyiwa pia akaweka question mark. So hapo sasa kukakuwa kuna giza. So mambo ine mheshimiwa, nilikuwa najiuliza na mi nilikuwa naona pale hospitali ni kama walitoa kidney yangu. Hiyo hospitali
Ile mahali ulifanyiwa fibroids.
Mahali nilifanyiwa 2018. Kitu ya kwanza walikataa, mi sikupewa file, nilitoka na discharge paper peke yake. File walibaki nayo kwa hospitali. Na kitu mwezi wa 8 nilikuwa nimeenda kuwa confront nikiwaitisha faili yangu, lakini nilishungushwa kushungushwa mpaka nini, mwishowe mi nikaachana nayo.
Okay. Hiyo hospitali unaniambia inaitwaje?
Inaitwa Princeville.
Okay. So una suspect kidney yako ilitolewa kwa hiyo hospitali?
Na suspect walitoa kidney yangu, tunaona miguu ilianza kufura.
For one, kwa sababu ukitaka details yako file wanakunyima.
Nilinyimwa file,
Uliripoti kesi kwa polisi ulipojua kidney moja huna?
sikuripoti.
Sasa lazima hiyo kesi tuaripoti kwa polisi, alafu investigation ifanywe, alafu sasa daktari unamjua jina lake? Hapa inaweza kuwa ulizaliwa bila kidney moja.
Sasa hapo ndipo sasa nilikuwa nataka ungenisaidia mwesh nipate daktari aniangalie.
Ajue, atajua kama ilitolewa. Yeah, I agree with you. Daktari atajua kama kidney iliharvestiwa ama ulizaliwa ama ulikuzaliwa bure bila.
Iliharvestiwa ama nilizaliwa.
Okay. Ni sawa. So nitafuatilia kesi yako mami. Sasa uko wapi?
Sasa niko hapa Huruma, niko hapa Njansaga.
John Saga. Nitatuma timu yangu watakuchukua. Number one, tutaanza hiyo ni sensitive case, eh? Na lazima tuelimishe Wakenya wengine wajue kidney hutolewa. So mtu akienda hospitali awe anachunga sana.
Ni kweli.
Na sasa watu wengi hawana uwezo, tutatafuta njia Njia to make sure, hata kama ni kuongea na serikali na Ministry ya Health na nini, tuangalie ni njia gani mtu akishamaliziwa surgery sensitive atafanyiwa tena scan ama MRI kuhakikisha organ zake zote bado ziko kwa ndani ya mwili wake. Haya, so nitaangazia hii kesi kwa public, mami, with your permission, ndio tuweze kupeleka hawa watu mbio. Kama wanaibia Wakenya organs washikwe na waende jela.
Sasa tukue na evidence kwanza.
Uliwacha document zako hapa eh? Hizo ma MRI. Haya.
Nini hiyo iko, hiyo ilikuja, hiyo ni CT scan.
Haya, inaonyesha pia huna kidney, sio?
Hiyo ndio nilifanyiwa huko Germany.
Haya, wacha mimi si daktari, nitaangalia tu juu juu na nionyesha Wakenya hii mambo hufanyika. Then from there sasa nitakutafutia private doctor, nitakusimamia, atakuchunguza, nitakulipia scan nyingine na hospitali uangaliwe kama hiyo kidney ulizaliwa bila ama mtu alitoa, tutajua hiyo, sawa?
Ama ilizali.
But utakuja kwanza tuchukue ripoti kwa DCI na wale ile dentist practice hiyo ile bodi ya madaktari. Usijali, tumedeal na kesi kama hizi, wewe usijali, sawa? Haya, nitashare kesi yako na Wakenya wengine, sawa? Asante sana. Haya, okay.
Asante sana mheshimiwa.
Haya. Utapost. Sasa huyu mama anaitwa Emiliana Kagendo. Hii ndio CT scan yake. Hii CT scan yake naona amepiga juzi, this 2025. Akarealize hana kidney moja. Anamaanisha German Center ni hapa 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 karibu na kwetu. So, I'm not a doctor, amenipatia consent, amekubali, ndio sasa tuelimishe Wakenya hii ujanja wa madaktari. Si na si madaktari wote. So hii ni MRI. MRI nitaenda kwa conclusion because of time, watu wana time ya kuangalia video mrefu mrefu. Urinary bladder is well right no zone. Mimi si daktari but hapa inaonyesha, so hii inaonyesha kidney hakuna. Hii ya Mbagathi inaonyesha nini? Hii ya Kenyatta pia. Alienda kila hospitali ku confirm. Hii ni Kenyatta, ile ni sehemu ya German. Okay, I'm not a doctor but conclusion summary inaonyesha kidney moja hakuna. Nafikiri ya right appears right. So kama ni kesi anaongea ya ukweli, na mimi naona ni ya ukweli because documents ziko hapa zinaonyesha kidney moja hakuna, but tutafanya sasa proper investigations. I'm not a professional in this field, eh? Ni gani?
Hii kidney sasa tunaona moja iko, moja hakuna. Hiyo ni CT scan.
Wapi? Ni gani kidney iko wapi sasa?
Alikuwa alionyeshwa hapa, akaambiwa moja hakuna.
Wapi inaonyesha kidney moja hakuna?
Moja mara alinionyesha jana hapa, una hii ni tumbo yake ndani. Sasa alionyeshwa na daktari kidney moja hakuna, akarudia ya pili, akarudia ya tatu, wahakikishe kweli hakuna. Hata ndio hii ripoti ilitoka huko German, wakisema kidney ya left ya hakuna, wale mpaka wakaprove ni left side hakuna.
Umepost. Hii ndio the MRI reports, the scans zinaonyesha kuwa the left kidney missing. Left kidney hakuna ya huyu mama. So sitataja majina ya hospitali kwanza, mali alikuwa huko Murang'a, mali alikuwa huko Ruiru. Nitataja tu hizi kama German Star mahali amefanyiwa uchunguzi MRI. Mbagathi alikuwa hapo hapo, hakudi na kesi ya kidney, but ni watu walimuelezea kuwa huna kidney moja.
Kenyatta pia wakamalizia kuna kidney moja, but zile zingine sitataja majina zake kwa sasa, isikane waharibia biashara. But however, tukiconfirm hao ndio waliiba kidney, my friend, tutafunga hiyo hospitali. For now mimi si DCI, but tutasaidia huyu mama kutafuta justice. Na tukipata mumeng'oa kidney yake, my friend, mtajua mjui, mtajua mjui, mtajua mjui. Malizia hapo.